Okay, ni kitu gani ambacho uliona kilikuwa cha kawaida sana wakati unatoka hapa? Yani tayari ulishakuwa mshiriki na nini, kuna vitu tayari umesha gain, unavijua na nini, ukachukulia maana baada ya kufika Miss World ukaona bana, mbona hii kitu kama ni kubwa sana au iko serious sana au hiki kitu mbona ni kigumu hivi?
Mashindano ya Top Model. Nilikuwa najua tu ni kukasirika. Yaani nilichukulia tu easy like Top Model. Hivi kuna misi ambaye anashindwa kuwa model. But nilivyofika kule I was shocked. I was really shocked. Yani nilibaki eh. But it was good. Na aliyeshinda alikuwa na deserve. Alishinda Nyeka, Nigeria. And she deserved. Na alitufundisha vitu vingine ambavyo nitawaambia hawa mamisi ambao wako.
Yes, katika washiriki waliopita pita miaka kadhaa walikuwa wakishashinda project zinaendelea, lakini pia kuna madanga fulani hivi kwa ajili ya sponsor na nini. We hii kwako unaitazamaje?
Well, na hiyo kwamba natakiwa ni
Unasumbuliwa sana? Wanaume wale na nini na nini ambao wanapenda kuinvest kwa wanawake kama ni washindi wa Miss.
nadhani hiyo ni sio kitu kibaya, lakini inategemea sana mtu anakujaje. Mwingine anakwambia nataka tu invest lakini tuwe with benefits. So no, hatuwezi kwenda hivyo.
Akija mtu serious kabisa anahitaji mahusiano lakini pia ana mkwanja mrefu.
I know, ni majaribu mazito, lakini unajua ukishaweka kitu ambacho wanasemaga principles au strategies in your life ambazo unasema hizi naenda nazo mpaka nitafika sehemu fulani. I don't know, silence sometimes Mwenyezi Mungu anakuwa anakuendelea kitu better than that. So I don't think kama it's a right way to do it, but we move just like that.
Umetengeneza connection ya Miss World wenzio wangapi?
Yeah, actually we are doing something mwezi wa 8, hopefully Mwenyezi Mungu akisaidia, so mtakisikia.